Mzee, maana si ndio mwenye nyumba, mkabidhi mzee, halafu mzee ndo atakaye tukabidhi. Mama akafanya hivyo. Natengeneza mazingira ya kutokuacha nini? Kutokuacha nini? Mgogoro. Baba kaipokea. Baba alipoipokea akatukabidhi, tukapata sababu ya kuomba Mungu wetu. Oh, haleluya jamani, haleluya! Ukisababisha jambo, Mungu anafanya vitu vya ajabu na vya kushangaza. Ametoa 100,000. Tulipomwita Bwana tunamaliza, tunasema amen. Anapigiwa simu na baba mmoja, anamwambia we mama, mbona kuona siku hizi upo upo, hufanyi biashara, hufanyi kazi? Akasema mtu, ndugu yangu, sina mtaji, sina hela. Akamwambia sasa unataka kweli, unapenda kufanya biashara? Akasema ndiyo, napenda kufanya biashara. Akamwambia sasa, kama unapenda kufanya biashara, nikupe shilingi ngapi? Sasa huo nao si mtihani? Si ni mtihani? Haleluya. Akasema yoyote unayoweza kuiona. Akaambia kweli, mimi nilifikiri labda una mawazo na maono ya kufanya biashara kubwa. Basi kabla hujaenda kanisani, njoo uchukue shilingi 500,000. Haleluya. Sasa nikaanza kujiuliza, sasa Mungu wetu ni wa ajabu. Haleluya. Wakati mwingine watu tunatindikiwa kwenye imani, tunatindikiwa kwenye kuamini ahadi za Bwana, na wakati mwingine tunajionea huruma. Mteule mtakatifu, usijionee huruma. Likitokea jambo la kufanya kwa ajili ya Bwana, usiogope, fanya na Bwana atajibu kwa wepesi na kwa haraka. Haleluya. Unajua Mungu hata watoaji anawapenda. Haleluya. Haleluya. Waliochoka kiroho nasema, unajua watumishi siku hizi wanapenda watoaji. I say, watoaji tutawapenda sana, tena tutawafagilia sana, na halafu hiyo ni kiroho kabisa. Mbona mpigi makofi? Mumekwazika? Mumekwazika? Nataka nikwambie, utoaji siku zote, mtoaji lazima pendelewe. Na mji wenye utoaji lazima wageni hawapungui. Ukishaona hata shangazi zako nyumbani kwako hawaji, mwaka unaisha, wa pili unaisha, ujue una tatizo. Maana wanajua ukienda pale kwa shangazi hakieleweki, lakini pale kinapoeleweka, asubuhi wamefika, mchana wamefika, na jioni wamefika. Maana wanajua wakifika, si ndio? Wakifika kinaeleweka. We nani atakimbilia ambako hakieleweki? Haleluya, haleluya. Watoaji lazima wapendelewe, maana hayo alianzisha Mungu. Haleluya jamani, haleluya. Alianzisha nani? Alianzisha nani? Watoaji walipewa upendeleo. Dorcas alikuwa amekufa, si ndio jamani? Wasomaji wa Biblia, Dorcas hakuwa amekufa? Amekufa. Watu walikuwa nalia, wanasemaje? Wanakumbuka yale aliyokuwa anayafanya, si ndio? Matoleo aliyokuwa anatenda. Watu wanalia wanasema, jamani, kabla hatujazika tukimbie mara mara moja twende Yafa tukamlete jamani Petro, labda kuna kitu Mungu anaweza katenda. Watu wanalia, maana yake watu wanampenda, watu wanatamani aendelee kuishi. Alipofika Petro, si ndio? Aliingia gorofani akapiga magoti akamwambia Mungu, alimkumbusha nafikiri, maana yule jamaa alipoambiwa habari za Dorcas hakuanza kuuliza hivi Dorcas ni yupi? Ni yupi? Maana yake alipoambiwa tu ni nani? Dorcas. Namfahamu. Unajua wakarimu na watoaji wanajulikana. Haleluya. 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 Jamani, haleluya. Alipoambiwa hakuchelewa, maana unajua matendo yana nguvu na matendo yanaongea. Akarudishiwa uhai. Nani huyo? Dorcas.
Kornelio ambaye alikuwa hajaokoka, mpagani tu wa kawaida, si ndio? Lakini kwa utoaji wake, Biblia yangu inaniambia akapata maono wazi wazi. Saa ngapi? Saa 9 mchana kweupe. Watu siku hizi wanafikiria ndoto ndo maono. Hamna kitu cha namna hiyo. Ndoto ni ndoto, wakati mwingine zinakuja kwa sababu ya uchovu. Na ninashangaa miaka ya leo vijana nao tunagombana na wazee, tupo kwenye ndoto, tupo kwenye ndoto. Lakini Biblia haisemi vijana wataota ndoto. Ndoto ni za wazee, lakini vijana wataona maono. Kwa sababu ya uvivu wote tumebanana kwenye nini? Haleluya. Vijana mpo? Makofi na vigeregere. Kapata upendeleo. Kapata upendeleo mtu ambaye hajaokoka, lakini kilichofanya apendelewe ni nini? Ni utoaji. Bwana Yesu atusaidie. Sio huyo tu, Ibrahim baba wa nini? Nilikuwa nawaambia jana, baba wa imani. Ukisoma historia yake, Ibrahim alikuwa na mapungufu. Haleluya. Alikuwa na mjakazi, si ndio? Saliza naye. Na mke zaidi ya mmoja ni uzinzi tu. Yapo, yani hapo hakuna uzinzi mweupe wala mweusi. Uzinzi ni uzinzi. Alikosea. Haleluya. Na ndiyo maana Mungu alipomlaza Adamu usingizi, alichomoa ubavu mmoja, maana yake mke mmoja. Usiwe na mchepuko, uwe na mmoja. Tosheka na huyo, ndio kiroho. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwamba sasa mchungaji Samueli ameleta vitu vingine, lakini huo ndio ukweli. Haleluya. Jamani, haleluya. Huyu huyu Ibrahimu akasema mke wake Sara ni nani? Ni dada yake. Lini mke kawa dada? Mke si ni mke tu. Lakini yote hayo yalikuwa ni mapungufu. Lakini ni baba wa nini? Ni baba wa nini? Ni baba wa imani. Kwa nini baba wa imani asiwe Elia? Yaani kwa haki, kama unasoma Biblia, uangalie yale aliyokuwa anafanya Elia. Elia alisema hivi, baada ya watu uovu umezidi, akamwambia mzee, kwa neno langu nazuia mvua. Kwa neno langu mvua isinyeshe. Mvua ilinyesha? Wasomaji wa Biblia, mvua ilinyesha? Hiyo haikuwa imani ndogo ya kuzuia mvua kubwa. Huyo huyo jamaa, watu wakainuka, watu wana miungu yao, bahari, mambo ya ajabu ajabu, vitu vingi. Sasa akasema, sasa jamani, sasa ijulikane, Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye atakayeabudiwa. Muanze ninyi. Wakaanza, ombeni Mungu wenu ashushe moto. Wamejenga madhabahu, kila kitu. Wakaanza, wakaomba kwa Mungu wao bahari, hakujibu. Wakaomba kwa Mungu wao bahari, hakujibu. Wakaomba, wakaomba, akawazia wake akamwambia, jamani, labda Mungu wenu amelala, muamsheni. Wakachukua na nyembe, wakajikatakata, wakitegemea labda atajibu, hakujibu. Akamwambia, vipi sasa? Sema, mzee, nafikiri na wewe sasa umuite wa kwako. Akasema, mzee, na ijulikane kwamba katika Israeli yupo nabii, jibu kwa moto. Biblia inasema moto ulioshuka sio moto wa kiberiti, moto ulitoka ikulu ya Bwana mwenyewe ukailamba ile madhabahu. Hebu fikiria, hiyo ilikuwa imani ndogo, lakini sio baba wa nini? Sio baba wa imani. Halafu huyu huyu akapata promotion, hakufa. Bwana akamwagizia gari la moto, pa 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 pa, likaja likamchukua. Elisha na shangaa shangaa, mzee anaondoka, hakufa. Lakini sio baba, sio baba. Ibrahimu baba wa imani anachomokea wapi? Kwa upendeleo huu alipenya penyaje mpaka akawa baba wa imani? Ibrahimu ambaye unajua kabisa ukisoma Biblia. Oh, haleluya!
Huyu Ibrahimu anakuwa baba wa imani, anachomokea kwenye utoaji. Mungu akamwambia, unajua alipata katoto, tena katoto kauzeeni, na tutoto twa uzeeni tunadeka deka kweli, yani tunadeka mno, yani wakati mwingine hakika tutoto twa mwisho hata viboko tunapona twingi, lakini wale wa kwanza bakora zinatembea, ukali unakuwa mwingi, lakini kwa kale kauzeeni hata kupigwa huwa hatupigwagwi. Sasa kalipendwa sana, ni kauzeeni, alikuwa ameshakata tamaa, hana matumaini ya kuzaa. Sasa imefika mahala kamezaliwa, kamekuwa kuwa, na katoto kale walikaita jina Isaka, maana yake kicheko. Ibrahimu akikaangalia ka Isaka anacheka, Sara akikaangalia ka Isaka anacheka. Ulipofika wakati ndipo sasa kaanza kuwa tegemeo. Mungu akamwambia Ibrahim, Ibrahim, akasema mzee, nipo hapa. Akamwambia umtoe mwanao wa pekee tena umpendaye awe sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu akamwambia mzee, nipo makini, nipo makini kwa hili, si babaiki, maana wewe unachagua unachopenda. Ungesema unichukue mimi is okay. Ungesema uchukue mrembo wangu Sara ni sawa, lakini umemtaka Isaka, nitamtoa. Haleluya. Wakati alipofanya hivyo, alipomtoa, Mungu huwa haapi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hata kwenye kuumba mbingu na nchi, kwanza aliapa. Alisema iwepo nchi na ikawepo. Akasema iwepo mbingu ikawepo. Kila alichosema kikatokea. Hakuapa Mungu. Lakini Ibrahimu, haleluya! Ibrahimu alipotoa, Mungu anamwambia Ibrahimu, nimeamini unanicha, kwa kuwa hukunizuilia mwana wako mpendaye na kuwapia. Haleluya! Anasema uzao wako utakuwa mwingi kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa bahari. Utamiliki mlango wa adui. Kila atakayeinuka juu yako lazima apigwe. Haleluya! Bwana akaapa. Na ndiyo maana watu wanafika mahala, wasomi na wasomi wanasema Israeli ifutwe kwenye ramani ya dunia. Wakiinuka tu wanapigwa, kwa sababu Mungu alishaapa. Ni nini huo? Si ni upendeleo? Anachomokea wapi? Sasa kama unataka upendelewe na Mungu, si lazima utoe? Si lazima upende kutoa? Si lazima upende kutoa? Si lazima upende kutoa? Si lazima upende kutoa? Maana kila mtu anapenda kupendwa, kila mtu anapenda kupendelewa, kila mmoja anapenda aonekane wa thamani. Ukitaka uonekane wa thamani machoni pa Bwana, nataka nikwambie ndugu yangu, usiwe mgumu, usiwe mgumu, usiwe mgumu, usiwe mgumu. Lazima uwe mtoaji, maana unapotoa unajitafutia kibali kwa Mungu. Umechukia? Umechukia? Jamani, haleluya. Wangapi wanapenda kupendwa? Sasa kama unapenda kupendwa, ukitoa Mungu anakupenda. Na sisi watumishi wa Mungu lazima tukupende. Eti Maige, lazima tukupende. Lazima tukupende, huo ndio ukweli. Halafu ni kiroho. Haleluya. Haleluya. Halafu ni nini? Ni kiroho kabisa. Sasa wewe hutoi, upo kanisani, wakati mwingine hata mchungaji hakujui. Unaingia, unatoka. Unaingia, unatoka. Hufanyi chochote. Hapana, hiyo sio tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu ni utoaji. Na kwa kuwa wewe ni mshirika, hebu ibebe tabia ya Mungu. Haleluya. Jamani, haleluya.
Jamani, haleluya! Kwa hiyo tunapotoa, tunatoa ili tukubaliwe na Mungu. Mimi toka nilipogundua siri hiyo, mpendwa, piga ua garagaza. Sijatoa basi siku hiyo mambo hayako vizuri, na sikati tamaa, nasema leo imenikuta hivyo, ila kesho nitakuwa wa tofauti, maana najua. Haleluya. Ngoja nikusomee andiko hili la mwisho, maana hatuwezi kuihubiri Biblia yote tukaimaliza. Utaandika Mwanzo 4:1, ila hapo sisomi. Utasoma Methali 11:24, utasoma Malaki 3:10. Ila andiko ambalo nataka nikasome ni hili la Mambo ya Nyakati wa kwanza, na hili limebeba ushuhuda wa maisha yangu. Kisha nitakushuhudia mambo ambayo Mungu amenitendea. Haleluya. Jamani, haleluya. Ila hiyo Mithali 11:24 utaandika, halafu ile Mwanzo 4 mstari wa kwanza utaandika, utasoma kwa wakati wako, na Malaki 3:10 utaandika, utasoma kwa wakati wako. Lakini mimi niende nikasome Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 21. Mambo ya Nyakati sura ya 21. Wewe utasoma kuanzia mstari wa 7, lakini mimi nitafupisha. Haleluya. Wewe utaanzia mstari wa 7, utasoma polepole, lakini mimi nianzie ule mstari wa 18. Mambo ya Nyakati wa kwanza 21. Wewe andika mstari wa 7, mimi nitasoma 18. Biblia inasema, ndipo huyo malaika wa Bwana akamwamuru Gadi kwamba amwambie Daudi ya kuwa Daudi akwe amwinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha kupulia cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawa na neno la Gadi alilolinena kwa jina la Bwana. Arauna alipogeuka na kumuona yule malaika, ndipo yeye na wanawe wanne waliokuwa pamoja naye wakajificha. Naye Arauna alikuwa akipula ngano. Basi Daudi alipokuwa akimjia Arauna, Arauna akatazama, akamuona Daudi, akatoka katika kile kiwanja, akamsujudia Daudi kifudifudi hata nchi. Ndipo Daudi akamwambia Arauna, unipe mahali pa kiwanja hiki, ili kwamba nimjengee Bwana madhabahu hapa. Kwa thamani yake kamili utanipa, ili kwamba tauni izuiliwe katika watu. Arauna akamwambia Daudi, ujitwalie na bwana wangu mfalme na afanye yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe kwa sadaka za kuteketezwa na vyombo vya kupulia kwa kuni na ngano kwa sadaka ya unga nazitoa zote nazitoa. Mfalme Daudi akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitazinunua kwa thamani yake kamili, kwani sintamtwalia Bwana kilicho chako, wala kutoa sadaka ya kuteketezwa isiyo na gharama. Basi Daudi akampimia Arauna thamani ya mahali pale shekeli 600 za dhahabu kwa uzani. Kisha Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akamlingana Bwana, naye akamwitikia kutoka mbinguni kwa moto juu ya madhabahu hiyo ya sadaka ya kuteketezwa. Bwana naye akamwamuru malaika, naye akaurudisha upanga wake alani mwake tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ujumbe ni ujumbe ambao kwa sehemu kubwa umebeba maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi pale Iwambi huwa nawaambia, ukiona nyani dume mpaka amezeeka na mishale aliyokwepa ni mingi sana. Ukiona wakina mzee Zakaria wamefika hapa walipo, usifikiri Wamepita pita kirahisi, bali Mungu alikuwa pamoja nao. Sasa habari hii tuliyoisoma ni habari ya Daudi. Daudi alikuwa ni mfalme. Daudi alikuwa ni mfalme. Tena Daudi, Mungu anamsifia. Anamwambia Daudi aliupendeza moyo wangu isipokuwa. Si ndio? Maana yake Daudi alikuwa anafanya mambo mengi. Na ukiangalia zile zaburi zile nyingi za Daudi zimejaa maombi. Maana yake Daudi alikuwa ni muombaji. Lakini akafika mahala akakosea Daudi, akafanya jambo tofauti na maelekezo ya Mungu. Mungu akachukia. Nataka nikwambie ndugu yangu mpendwa, utambue ya kwamba Mungu ni wa rehema, pia Mungu ni mkali. Na ili uweze kutembea vizuri na Mungu, lazima umjue Mungu vilivyo. Lazima ujue Mungu alivyo. Na napenda nikushirikishe, ujue na utambue Mungu ni wa rehema, halafu Mungu ni mkali. Ukimjua kwa sura hiyo, utatembea na Mungu kwa muda mrefu, maana utakuwa na hofu naye. Na nataka nikwambie, watu walio wengi wanachukulia poa, vijana wanasema wanachukulia kawaida, lakini nataka nikwambie Mungu wetu wa Ibrahimu, Isaka na Israeli, usimchukulie poa. Mungu ni wa rehema, pia ni mkali. Na ukiingia vibaya kwenye anga zake, ndipo utakapouona ukali wa Mungu. Mimi kwa umri nilionao, hata kama wapo watu wabaya, huwa wanazika mtu aliyekufa, lakini mtu mzima huwa hazikwi. Lakini huyu mzee wa siku, yeye alifika mahala wale waliokuwa wakora wakipingana na mtumishi wa Bwana, Mungu alishuka mwenyewe akabagua wa upande wa Kora na upande wa Musa. Wakora wakaenda wale washabiki, na wa Musa wakaenda. Mungu alifungua ardhi akafukia. Je, ni wa rehema? Eti mzee, si ndivyo maandiko yanavyosema? Ni wa rehema hapo. Mungu amechange, Mungu amebadilika, ni mkali, akafukia. Sasa Daudi alipofanya mambo vibaya, Mungu akamwambia Daudi, naweka mambo matatu. Akamwambia nabii wake Gadi muonaji wake, nenda ukamwambie Daudi na kutuma achague kati ya mambo matatu, achague mojawapo limpate. Mungu amefyumu, Mungu amechukia. Gadi akamwambia Gadi, Daudi mfalme, hey, Bwana amenituma mambo matatu, uchague moja likupate. Miaka mitatu ya njaa. Haleluya. Njaa inaua, unakufa unajiona. Halafu miezi mitatu uangukie mikononi mwa adui zako, maana yake utekwe. Jambo la tatu, upigwe kwa tauni. Yote ni kufa tu. Njaa itamchomoa, ni mtu wa vita akitekwa watamuua. Halafu tauni kitembea lazima naye apigwe, akapata pressure, mchecheto. Sasa akamwambia hivi, God, ni nafuu niangukia mikononi mwa Bwana, maana Bwana ni wa rehema. Gadi ameambiwa, kapeleka ujumbe, nimeambiwa angukia mikononi mwako, maana wewe ni wa nini? Ni wa rehema. Kaambia, oh, sawa. Kamwamuru malaika, malaika, shuka, tembeza bakora. Siku ya kwanza watu 70,000. Nakwambia kama ingekuwa ni Mbeya, jamani, nimetembea mikoa kadha, ila Wanyakyusa wanajua kulia, ila Wanyakyusa wapo hapa? Mwe mugoni ile wapo Wanyakyusa, wapo Wanyakyusa wanajua kulia, wanajua kulia. Maana nafikiri siku hiyo wangekuwa Wanyakyusa wakusema ojoba ojoba ojoba, anafunga na kitenge kiunoni, anaojoba. Ila sasa wengine wanaliaga kwa unafiki, ila tembea uone.
Anaweza katoka alikotoka, anacheka, anatia story, akikaribia tu na msiba. We, hata kama machozi yako mbali, anajaribu hata kuviginya viginya macho ili angalau ionekane na yeye amehusika katika msiba. Sasa siku ile ilikuwa cha moto, watu 70,000 pale, hakuna wa kumshika au wa kumvika nguo mwingine, kila mmoja analia chake. Maana yake kama ingekuwa leo, Msukuma angelia vyake na Muha angelia vyake, Mnyakyusa, Mundengereko, kila mmoja angelia vyake, hakuna wa kumfariji mwenzie, maana wamekufa watu 70,000. Ilipoanguka treni hawakuwa watu 70,000, lakini bendera ilipepea nusu mlingoti wiki nzima, si ni kweli? Watu wanalia. MV Bukoba ilikuwa hivyo, ulimwengu mzima ulipiga kelele, poleni Tanzania, poleni Tanzania, poleni na msiba mkubwa, ulimwengu mzima. Sasa hawakuwa 70,000. 70,000 ilikuwa ni siku moja. Jamaa Daudi alipoona hivyo, yeye na fahari ya mfalme ni watu. Huwezi kuwa na mfalme bila kuwa na watu. Kuna watu wanafika mahali wanasema mimi ni mchungaji, tena mimi ni askofu. We kanisa lako liko wapi? Eti uaskofu wake uko kwenye briefcase. Ila Mungu atutetee na Mungu atuponye. Hizi siku za mwisho jamani. Sasa wewe utaitwaje mchungaji wakati hakuna kondoo unaowachunga? Si ni kichekesho nacho hichi? Bwana Yesu atusaidie. Jamani, haleluya. Unaitwa jina kwa kazi yako. Sasa walipokufa 70,000 siku ya kwanza, jamaa akasema hii bakora ya siku ya kwanza imepita, ya pili inaweza kanipitia. Daudi akaingia kwenye maombi, akaanguka, akaomba kifudifudi, akavaa nguo za magunia, akajipaka majivu, akalia, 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 hakuna bakora, iko pale pale. Akaenda Gadi, akamwambia wewe unafikiri kuomba kutakusaidia? Yaani hapo bakora inatembea, wewe cha kufanya nenda ujenge madhabahu. Ukishajenga madhabahu utoe sadaka, uone itakavyokuwa. Anapewa nini? Mbinu. Alipokwenda Arauna anamwambia chukua tu mfalme, maana moto uliopo na bakora iliyopo anajua inatisha. Akamwambia chukua, sema siwezi kutoa kitu kilicho chako, nitanunua kwa thamani, halafu pia siwezi kumtolea Bwana sadaka isiyo ya gharama. Alichokifanya, akalipa shekeli za kutosha eneo lile. Alipolipata akajenga madhabahu. Alipojenga madhabahu akatoa sadaka ya gharama. Alipotoa sadaka ya gharama, Bwana akaikubali. Alipoikubali akamwambia, wewe malaika uliyekuwa unatembeza bakora, rudisha panga arani mwake, usidhuru tena. Nataka nikwambie, nikushuhudie, nikumalizie. Haleluya. Naomba unisikilize kwa makini. Kama Baba Zakaria alivyosema, kama ningekuwa wa kukata tamaa, ningekata tamaa, na mpaka leo ingekuwa ni historia tu katika maisha yangu. Lakini mimi nilikula mkataba na Bwana. Bwana, maisha yangu yote nitakuishia, nitakutumikia. Tupo vitani, ndugu zangu wapendwa. Tunapambana na mambo mengi. Na hili andiko lilikuwa ni msaada katika maisha yangu. Nilipofika mahala nimeshasimikwa na nimebarikiwa kuwa mchungaji wa full time. Nikaendelea na kazi, kumbe shetani yupo vitani. Anatuwinda, na ndio maana Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Vita tulivyo navyo wachungaji sio vya polepole. Mapambano tunayopambana nayo sio ya polepole. Ukituona tumevaa tai na suti, ni sawa tumevaa tai na suti, tunakufa na tai shingoni, lakini mapito tunayopitia ni magumu. Kazi ilipokuwa ikiendelea, Kazi imeendelea. Kazi imeendelea. Bwana kaanza kuonekana kwa viwango. Alipoonekana kwa viwango, shetani akachukia. Shetani akachukia mno. Shetani kachukia mno. Na nikawa napanda milimani naomba. Lakini nataka nikwambie, Mungu ni Mungu. Nikaondoka Mbeya kwenda kwenye vikao vya wachungaji Tabora. Miaka ile tulikuwa tunafanyia Tabora pale Huima. Nimefika pale Tabora, natoka nyumbani tumeagana na mama vizuri. Baba, safari njema, asante mke wangu. Tunacheka, tunafurahiana. Nikasafiri nikafika salama Tabora. Nilipokuwa nimefika Tabora, nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili nikapigiwa simu. Mchungaji, ulifika salama Tabora? Nikamwambia ndio, nilifika salama. Sasa mchungaji, habari iliyopo huku hali ni mbaya. Ni mbaya namna gani? Nikaambiwa hivi, mama mchungaji amekuwa kichaa. Amekuwa kichaa. Akili, unajua ukiwa mbali na tukio unaweza ukachukulia kawaida. Nikaambia mchukueni mpeleke hospitali ya rufaa. Wakaniambia mchungaji, sio wa kupeleka hivi hivi, ni wa kufunga kamba, ni kichaa wa ukweli. Nikamwambia basi vyovyote mtakavyoweza, kama ni kufunga kamba, fungeni kamba mpeleke hospitali ya rufaa. Sasa nimepewa taarifa kikao hakiwezi kuendelea. Lazima nirudi nyumbani nikaone tukio. Utakuwa na moyo wa ajabu sana kama umepata taarifa ya yule umpendaye amepatwa na changamoto hiyo, wewe usifike. Nikaondoka. Wananiambia wamemfikisha hospitali ya rufaa, wamemfikishia kwenye wodi ya vichaa. Halafu wanakuja kupima, wanasema ugonjwa haupo. Mchungaji, wametuambia kwamba kwa kuwa ni mke wa mchungaji turudishe nyumbani, tufanye maombi tu, maana ugonjwa hatuuoni, tatizo hatulioni. Nafika nyumbani nakuta kweli mke wangu ni kichaa. Network ilishahama. Akiniona ananikimbia, utafikiri mimi sio mume wake. Akiniona ananirushia vitu vyenye ncha kali, yani hataki hata nione. Nikapanga vikosi vya kuingia kwenye maombi. Tunaomba. Siku ya kwanza ikadunda, siku ya pili ikadunda, mwezi wa pili, nusu mwaka, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa nne, mtoto wangu wa tano na yeye akafa bila kuugua. Nikamwambia Mungu, mbona umeniacha? Mungu akamwambia sijakuacha. Nikifanya huduma na watu wengine, Mungu anafanya maajabu, lakini kwangu imegoma. Nataka nikwambie, Mungu hataki kujibu kwa wakati wake, hakika haimuondolei sifa ya yeye kuitwa Mungu. Hata kama hajatenda sawa sawa na vile utakavyo, yeye bado ataendelea kuitwa Mungu, na wala haimuondolei sifa ya kuwa Mungu. Mwaka wa tano ni kichaa kweli, halali ndani, ni wa kulala mapolini, hali ngumu. Elimu ya Mungu ni ngumu. Wakati wa miaka hiyo mitano, Mungu akaniambia, mwanangu, andaa mkutano ukahubiri wewe mwenyewe hapo, wala usiite mgeni. Nikasema Watu wote mji mzima wanajua mtoto mke wa mchungaji Samueli ni kichaa. Sasa nihubiri, na huwezi kuhubiri injili maneno matano bila kusema uweza wa Bwana. Sasa nitasema uweza wa Bwana. Hivi watu wasiomjua Mungu watanichukuliaje? Si wataona kana kwamba kama huyu Mungu hajaweza kwake, anawezaje kwetu? Unaona haya mambo na shetani naye changamoto. Lakini Mungu akisema amesema, na tumwache Mungu aitwe Mungu. Nikaandaa mkutano. Ule mkutano nikahubiri mimi mwenyewe. Nataka nikwambie Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu. Kwenye mkutano ule nahubiri, bado sijaombea, watu wanafunguliwa, watu wanaachwa huru, mpaka najiuliza, hivi ni mimi ninayetumiwa na Mungu? Kama ni Mungu huyu, mbona kwangu amenyamaza? Nikamaliza ule mkutano. Ule mkutano ulikuwa na mavuno kupita kawaida. Mwaka ule nilibatiza mara 3. Ndio kilikuwa chanzo cha kanisa kuanza kuongezeka. Mwaka wa 6, mwaka wa 7, nikiwa mwanzoni nimetulia na tafakari maana yake ni nini. Roho Mtakatifu akaniongoza kwenye andiko hili. Nimeomba na zaidi ya kuomba, nimelia na zaidi ya kulia. Na nataka nikwambie ndugu yangu, wewe uliyeoa ukaolewa, hebu unaweza ukauguliwa na mtoto, mama mkapeana mawazo, tufanyeje, tutende nini ili tuweze kumsaidia huyu mtu. Lakini siyo mama, usiuguliwe na mama, usiuguliwe na mume. Ndugu yangu, kuna kuchanganyikiwa. Na wakati mwingine kama humjui Mungu sawasawa, hata wewe unayeuguza network inaweza ikakata. Mwaka ule wa 7 mwanzoni nikawa nasoma Biblia. Bwana akanipeleka kwenye andiko hili. Nikasoma, Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha. Roho Mtakatifu akaanza kunielekeza. Roho Mtakatifu akaanza kunielekeza hatua moja baada ya nyingine. Na mimi nikaliamini neno, nikalitenda kama Bwana anavyonielekeza na kama anavyosema katika neno lake. Mungu akanisaidia. Nikasema, Mungu na mimi sasa nijalie sasa, maana nimeomba, nimeomba, mambo yamekuwa magumu, natoa sadaka. Mungu nijalie nitoe sadaka ya gharama sawa sawa na neno lako. Mungu, nikaendelea kutafuta. Mungu akanijalia. Aliponijalia ile sadaka, kabla sijaipeleka kuitoa, nikainenea, nikaiombea, nikamwambia Bwana, wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ulitenda kwa Daudi, naomba nami Bwana, kwa kupitia sadaka hii uweze kunitendea jambo, uweze kuonekana katika haya, ulithibitishe neno. Nikalia. Na nataka nikwambie, unaposikia eti mwanaume huwa halii, eti machozi ya mwanaume yanakuwa ndani kwa ndani, hayajamkuta. Nilikuwa nalia kama mtoto mdogo, nalia kama aliyechanganyikiwa. Nikainenea ile sadaka. Baada ya kuinenea, nikaenda nikaitoa. Nilipoitoa, tumefanya ibada, tumemaliza, narudi nyumbani, nikakuta mke wangu amerudi nyumbani. Halafu nikakuta miaka yote hayajui maji, ameingia bafuni, ameoga, amepaka na mafuta. Na miaka yote hiyo 7 hatusemezani naye, hata nikimsemesha nimeanzisha vurugu. Lakini siku hiyo nikamkuta ameoga, amekaa nyumbani. Nikafika pale nikasema, mrembo wangu unaendeleaje mama? Akaniambia, mume wangu niko vizuri. Nikasema, Mungu wangu, yamkini huu ni muujiza, maana hata kama kuna mambo huwa yanamalizika kwenye meza ya mazungumzo. Kwa Amenisemesha, ngoja niingie hatua nyingine. Nikamuuliza mama, mbona kuona kama mnyonge mnyonge? Nikajifanya kama sielewi kilichokuwa kinaendelea. Akaniambia nasikia kwa mbali kichwa kinaniuma. Hata chakula nilichokuwa nikinunua mimi alikuwa hawezi kula, anaona kana kwamba nataka kumuua. Lakini siku hiyo akaniambia nenda ukanunulie angalau Panado. Nikakimbia haraka, nikakimbia nikamletea Panado, akapokea. Akaniambia mume wangu nakushukuru. Nikasema Mungu wangu umejibu maombi yangu kweli. Kumbe wakati nimeondoka kwenda kununua Panado, amewaambia watoto, anawaambia leo mpike chakula vizuri, leo nitakula. Watoto wakaja wakaniambia, baba, mama amesema tupike chakula vizuri, leo atakula. Nikamwambia ndio wanangu. Nikaongeza na kuongeza na bajeti, watoto wakapika. Ikafika jioni, mama akala vizuri, akawa bado yuko nje. Nimekaa kwenye sebureni naangalia TV, yeye bado yuko nje. Nilipofika mahala watoto wamelala, nikatoka nikamwambia mke wangu, umeniambia ya kwamba wewe hakika umepona, sasa kwa nini ulale nje na mimi nilale ndani? Maana alikuwa haijui nyumba miaka 7. Nilipofika pale nikamwambia sasa mke wangu, si uingie ndani? Akaniambia mume wangu, unafikiri mimi ni yule? Mimi ni mpya, leo naingia nyumbani mwangu. Nikamwambia sasa kama unaingia si unyanyuke sasa. Akanyanyuka akaongoza akawa mbele. Mawazo yangu nafikiria, hivi ni muujiza huu au naota ndoto au ananizuga tu, anataka baadaye aanze mbio. Nikaona kafungua mlango. Alipofungua mlango akataka kupitiliza sebureni. Nikamwambia mama, haya ni masaa ya kulala. Haya ni masaa ya kulala kumbe. Nikamwambia ndio. Akageuka akarudi chumbani. Alipoingia chumbani nikaanza kujiuliza maswali, hivi kweli ni yeye? Nikaingia ndani nikafunga mlango tena na funguo nikaweka mfukoni. Nikasema leo Mungu ametenda jambo hili, ngoja nione. Nikaingia nikaoga. Nilipoingia kuoga, hakika baada ya kumaliza nikamwambia na wewe uoge. Akaniambia mimi nimeoga mchana, siogi tena. Tumeongea, ananijibu vizuri, tunacheka. Baadaye tukafika hatua tukalala. Tulipokuwa tumelala, asubuhi na mapema akaamka akapiga deki ndani. Alipomaliza kupiga deki ndani akaniambia maji yako bafuni. Nikaenda nikaoga maji ya moto ya mke wangu baada ya miaka 7. Nilipooga yale maji namaliza tu, akaniambia baba, chai iko mezani. Nikaingia nikanywa chai, chakula kilichopikwa na mke wangu baada ya miaka 7. Nilipokwenda kuambia watu kwamba Mungu ni Ebeneza, yeye amenisaidia, mama mchungaji amepona. Watu hawakuamini, maana walijua. Lakini nataka nikwambie, yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu pekee yanawezekana. Ndipo nikagundua nguvu ya sadaka, nguvu ya sadaka, nguvu ya sadaka. Nataka nikwambie, hau ni ushuhuda wangu na ni mambo ambayo yametokea ndani yangu. Niliomba miaka 7 bila majawabu, lakini nilipotoa sadaka Bwana akaikubali. Hata mke wangu leo ni mzima, ni mzima, ni mzima, kwa sababu ya nguvu ya matoleo. Hiki ninachokizungumza sio ushuhuda wa mtu mwingine, ni ushuhuda wangu. Nimethibitisha nguvu ya sadaka. Nataka nikwambie, kama kuna mambo umeomba hayaendi sawa sawa, umeomba hayaendi sawa sawa, hebu chukua hatua uyatolee sadaka. Sadaka itafungua. Maana Mungu aliyetenda kwa Daudi ametenda na kwangu pia. Sina shaka na neno la Mungu.
Sina mashaka na Mungu wangu, nimemuhakiki, nimemthibitisha. Na ili uone na ujue raha ya neno la Mungu, neno la Mungu usilisome kama gazeti. Neno la Mungu lisome, uliingize kwenye matendo. Ukiliingiza kwenye matendo, utauona muujiza wa Bwana. Kama uliwahi kusoma toleo la pili la gazeti letu la FPCT, ule ushuhuda upo. Yamkini ulikuwa unasoma ule ushuhuda, huelewi mwenye ushuhuda ni nani, na kibaya kilichofanyika hata picha yangu haikuwekwa, maana ilitumwa sijui ikapotelea wapi, wakaandika tule ushuhuda. Kwa hiyo ule ushuhuda kama umepata bahati ya kuupitia kwenye gazeti lile toleo la pili, ambaye alimkuta ni mimi huyu niliyesimama mbele yako, na ninakuhakikishia Mungu wetu ni Mungu, na ndani ya utoaji imo nguvu isiyo ya kawaida, imo nguvu isiyo ya kawaida. Leo nayashuhudia matendo makuu ya Mungu kwa sababu Mungu amenivusha katika eneo hilo, na ninashukuru Mungu. Jaribu hilo lilinipata nikiwa na Yesu, mpaka linaisha bado nina Yesu. Na ndio maana watu wanawaambia, watu huwa wanaangalia walioshindwa. Nataka nikwambie, wakama wa kushindwa wapo, maana yake na washindi wapo. Usiangalie walioshindwa, angalia pia na washindi. Wakina Samueli tumeshinda katika pito hilo miaka 7. Leo tunapiga vigeregere kwa sababu Yesu kwetu ni Ebeneza, hata sasa ametusaidia. Simama juu.